Tunaendelea na Mheshimiwa Rita Kabati.
Muda wangu haujaisha hata kipengele ya pili.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kweli mimi niseme afya, nimwombe tu kaka yetu Sugu, kwenye Wizara ya Afya kazi kubwa sana imefanyika. Kuna vitu vingine ambavyo wapinzani mnatakiwa muunge mkono, na nishukuru safari hii mengi mmeunga mkono, na iwe hivyo kwa sababu ni kwa nia nzuri kabisa serikali yetu inafanya hizo kazi. Lakini nimpongeze dada Tulia, Mheshimiwa Tulia anafanya kazi nzuri sana, amewatendea haki sana wananchi wa Mbeya. Kwa kweli hongera zako muhimu. Ukienda katika ukurasa wa 37 na 38 kamati ya huduma za jamii hii, mimi naomba niunge mkono kabisa ushauri wa kamati hii kuwezesha idara ya maendeleo ya jamii, kwa sababu hii idara imekuwa mara nyingi sana haipatiwi pesa za kutosha, na tunaona hii idara ndio ambayo inasaidia. Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la watoto kubakwa, kuna tatizo kubwa sana watoto, vifo vya watoto. Lakini vile vile ningependa nipatiwe, je, benki pia ya maendeleo, benki yetu ile ya wanawake, je, imefikia wapi? Kwa sababu najua kwamba idara hii iko chini yake. Maanake sasa hivi kuna wakati iliingia sintofahamu kwamba na yenyewe imetangazwa na Benki Kuu, lakini angalau tupatiwe. Maanake hata wakina mama sasa wameingia wasiwasi kwamba hii benki sasa inawasaidiaje wanawake, kwa sababu tulikuwa tunajua ndio suluhisho la kina mama kuhakikisha kwamba kina mama sasa hatupati zile shida za benki nyingine ambazo zimekuwa zikitudhalilisha. Mheshimiwa Spika, nielezee pia kuhusu bima ya afya. Kwa kweli mimi niombe, katika bima ya afya kuna ile package ya shilingi 1,100,000. Hii package anapata baba, mama na watoto wanne. Lakini utakuta kina mama wengi sasa hivi ile package ya wasaidia au familia, kwa sababu watoto tayari wakiwa chini ya miaka 10, juu ya miaka 18 hawatibiwi. Sasa nilikuwa naomba ingekuwa vizuri ikawepo na package ya mtu mmoja, ili ikiwezekana pengine kama ni 500,000 iwezekane kama watoto wangu wameshafikisha miaka 18 niweze kumkatia bima yake, au kama nina mzazi wangu basi niweze kumkatia, au kuna mama wengine mjane, wa baba wengine ni wagane, hasa anakuwa haina maana akichukua hii package nzima. Kwa hiyo niomba hili lingeangaliwa ili kuweza kusaidia wananchi ambao wanahitaji bima ile package ya juu ya grade 1. Lakini vile vile niendelee kuchangia kuhusu ukarabati wa shule zetu za msingi. Mheshimiwa Spika, kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana. Katika mkoa wetu wa Iringa shule nyingi sana za msingi ni za siku nyingi sana. Kwanza nipongeze serikali kwa ukarabati wa shule kongwe za sekondari. Ifunda imetuhusu, kuna shule nyingi kweli zimekarabatiwa, kwa kweli nipongeze. Kwa hiyo niombe hizi shule sasa za msingi, kwa sababu katika halmashauri zetu bado hakuna uwezo wa kuzikarabati hizi shule. Mara nyingi tumekuwa tukianza kujenga madarasa kwa ajili ya hii elimu bure. Kwanza nimpongeze Rais kwa elimu bure katika mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo niombe, kuna tatizo ambalo limetokeza kwamba kutokana na ukongwe wa hizi shule za msingi, basi vyoo ndio haviingiliki kabisa. Watoto wetu sasa wamepata hata tatizo la kubakwa. Mojawapo ni kwamba wanakwenda kuomba kujisaidia kwenye vyoo vya jirani na shule hazina uzio, kwa hiyo zimesababisha hata wimbi kubwa la watoto kubakwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo niomba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iangalie kabisa kabisa hizi shule za msingi, kwa sababu ni tatizo kubwa sana. Lakini vile vile naomba niende katika mfumo wa Capitation Fund. Unaona kwamba wanapotoa huu mfuko, hii fund, wanaangalia idadi ya watoto, lakini hawaangalii matatizo yaliyopo. Hata ukitoa hiyo pesa, unaona kwamba kwa mfano sasa hivi shule nyingi sana wanashindwa kugharamia kulipia maji, kulipia umeme, kulipia, yani kuna zile gharama ndogo ndogo.
Kwa hiyo sasa kuna shule ambazo zina idadi ya watoto sio wengi, lakini unakuta kwamba wanaangalia sasa idadi ya watoto, labda wangeangalia mfumo mwingine, na utakuta shule zetu hizi za msingi kama maji wamekatiwa, watoto wanapata shida sana, na pengine ingeangaliwa maji labda, kwa sababu sasa hivi ni elimu bure, tungewaacha watoto wasikatiwe maji. Wamekuwa wakipata matatizo, na ndio tatizo ambalo wakati kipindupindu kikianza, shule hazina maji za msingi nyingi, hata za sekondari. Labda tungeangalia mfumo mzuri zaidi wa kusaidia hizo shule, pengine wasikatiwe, iendelee kudaiwa, au tuone serikali iangalie nani nzuri zaidi ya kusaidia hizi shule zetu za msingi. Lakini naomba pia nielezee kuhusiana na timu zetu ambazo zinacheza daraja la kwanza, hasa za wanawake. Unaona timu nyingi, kwa mfano sisi pale Iringa kuna hii Panama. Jamani, Panama inashiriki hili kombe kwenye mazingira magumu sana. Nafikiri nishamwambia hata waziri, hebu tuone tunawasaidiaje watoto wa kike, na pale kuna vipaji vikubwa sana sana, lakini utakuta wanaweza kakaa wanashindwa kwenda kushiriki sehemu nyingine, au kwa shida, au wanatembeza sana bakuli kiasi kwamba sasa watoto wa kike wanaweza wakapata hata masharti mengine. Sasa ningeomba kabisa Wizara ya Michezo, hebu iangalie njia nzuri ya kusaidia hizi timu za wanawake ambao wanashiriki ligi kuu ya daraja la kwanza, kwa sababu najua kwamba ndio pale ambapo tutapata vipaji vya kupata timu ya taifa na sisi tuweze watoto wetu waweze kupata kutoka kwenye mikoa mingine.